Taarifa yake Anne Wacuka bila shaka ilikuwa ni ya kunitia moyo na vile vile kuniacha na maswali mengi. Nikasema hapa nilipo naogopa kuogelea najua, lakini kudive kule na wasiwasi. Ann aliniambia sikiza bwana, jiamini. Ndilo funzo niliweza kujifunza kutoka kwake. Basi hapa studioni hii leo mtazamaji, ningependa kwanza kutana na wageni wangu. Bi Hamisa, karibu katika studio zetu kutoka mjini Mombasa.
Shukran sana.
Esther Ingolo, mtangazaji maarufu wa Radio Maisha.
Asante.
Daddy Owen ni mwanamuziki vile vile, heshima kuu. Na Damrembo Sharon pale hii leo anatufanyia kazi ya kutuonyesha kwa ishara ile masuala ambayo tutakuwa tunazungumzia, kwani itakuwa ikamiliki kuzungumzia swala la ulemavu humu nchini kama tutawatenga wale ambao hawawezi kusikia. Kwa hivyo hii leo Sharon basi atafanya kazi hiyo moja kwa moja, ikawa ni historia kufanyika hapa katika runinga ya KTN Jumamosi. Naam, moja kwa moja kwako Esther Ingolo, taarifa hiyo imekutia moyo vipi? Samahani kidogo, kamera zangu zimeanguka.
Taarifa ya Ann, kwanza kabisa amefanya kitu ambacho mi mwenyewe sijawahi kufanya. Ameweza kuonyesha wazi ile sehemu ya mguu iliyobakia, ambacho ni kitu ambacho sijafanya awali. And kwanza kwa kuogelea, mimi naogelea lakini ilinichukua muda mrefu sana. Awali nilikuwa najua kuogelea, lakini baada ya ajali nikawa sijaweza kuogelea. And the first time nilijaribu ilinitatiza sana. Nilichukua kama masaa 2 kabla sijaingia kwenye maji. Na baada hata ya kuingia kwenye maji ilinichukua kama wiki 3 hivi ndio nipate ile confidence ya kukaa ndani ya maji. Kwa hiyo amenitia moyo sana kwa sababu anaonekana kwamba yeye tayari ameshajitokeza na haogopi chochote. Maanake unapata mara nyingine ukienda katika sehemu ambazo labda ni za kuogelea, vile ambavyo watu wanakuangalia, watu ukitoa nguo ukivaa ile swimming costume, watu wanakuangalia, macho yote yako kwako. Alafu inakuwa ni tatizo sana saa nyingine kupata ile confidence ya kuweza hata kuingia ndani ya maji. Lakini yeye anafanya vizuri sana mpaka amenishtua. Yes.
Bila shaka ile kumtia morali hata Sauda. Actually Sauda ndiye alinipatia arifa ya Ann kupitia mtandao wa Twitter. Na Daddy Owen, umejishughulisha na masuala ya ulemavu, umekuwa mstari wa mbele kuhusisha katika muziki wao na vile vile katika masuala ya kuwasaidia, kuwaelimisha, vile vile umejitolea.
Yeah.
Je, kuna wengi kule nje ambao hawajui wafanye nini? Umezungumza nao wengi na pengine kuwatia morali. Hii leo ni masuala gani ambao wanastahili wazingatie kwa haraka ili na wao waweze kuinuka kama vile kina Deno vile walivyoinuka?
Kwanza kabisa okay, Kiswahili ni ngumu lakini nitang'ang'ana tu. Kwanza kabisa ninasema the main reason why nilifanya mziki na ule kijana anaitwa Deno ilikuwa ni mi mwenyewe before nikuwe mwanamuziki nilipoteza jicho langu moja na nilitobolewa jicho nikakuwa naona na jicho moja.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
So wengi wanauliza unaonangaje na vitu kaa hizo. Na nakumbuka huo wakati nilikuwa mgonjwa, hii jicho ilikuwa na shida sana kwa maana jicho lote lilikuwa nyeupe.
Aha. Mhm. Hauoni. Naam.
Kwa maana sasa nikitembea kila mahali watu wananiangalia wanashindwa huyu kijana anakaaje, anafanya nini.
Naam.
Na by the time nilianza kuimba, even mashabiki walikuwa wanashangaa na mimi sana, wananiangalia sana.
Naam.
Ni unapata mtu amezubana na wewe, hajazubana na wewe kwa maana vile unaimba vizuri, amezubana na wewe kwa maana jicho lako moja laangalia huku na ingine angalia huku. You understand?
Naam. Mhm.
Alafu kutokea pale nikaanza kuvaa miwani, shades na vitu kama hizo kujificha.
Miwani. Mhm.
Lakini siku moja nikasema, what if nilikuwa sioni kabisa?
Ingekuwa.
Ningefanyaje?
Naam.
Ningekuwa vipi? Heri mimi naona na jicho moja.
Naam.
So vile nilikutana na Deno, Deno akaniambia story yake, nikasema ha, kama Deno anaweza imba, hata kama haoni lakini anaweza imba, anajitolea kabisa, asema anaweza imba.
Mhm.
Mimi nataka kusimama kwa mstari wa mbele niambie kila kijana huku nje ya kwamba talanta yako iko mahali.
Naam. Naam.
Usijifiche, usifiche kwa nyumba, usifiche mtoto wako kwa nyumba na vitu kama hizo. Wewe talanta yako Mungu amekupatia.
Mhm.
Unaweza kuwa umekosa kitu kimoja lakini amekubariki zaidi kwa kitu kingine.
Mhm.
So nikasema lazima nijitokeze na Deno, na niambia Deno, nikamtia moyo kwa maana pia Deno mwenyewe alikuwa mnyonge kidogo.
Naam. Kidogo hajiamini. Naam.
Sasa nikasema acha nimtie moyo, nikamwambia twende studio, unaweza imba na sikudanganyi, nyimbo tutafanya pamoja na wewe, itashika watu wengi na pia watu wengi huko nje watafurahia na watasema pia sisi tunataka kujitokeza tufanye chenye Deno wewe unafanya.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
So kutokea hapo kufika pale tumefika hapa sasa, naweza sema ni historia.
Mhm. Ni historia sasa. Na mkiri kwako Bi Hamisa, wewe ni mama kutoka jamii ya Waislamu na changamoto zipo katika ulemavu ni zile zile. Je, wewe kama mama kutoka jamii ya Waislamu vile vile ambao umekuwa na ulemavu, pengine ulizaliwa hivyo hivyo, je, changamoto zipi ulizokabiliana nazo? Je, jamii ya Waislamu imekubali kukumbatia wale wanaishi na ulemavu?
Shukran sana ndugu yangu Mwanaisha.
Naam.
Jamii haijakubali, manake matatizo mengi sana yanatupata kwa sababu jamii haituangalii sisi Kama wanaweza kutupatia opportunity.
Naam. Naam.
Jamii inatuangalia kwa njia ya sympathy.
Naam.
Mara nyingi wanatuangalia kwa njia ya huruma.
Naam.
Nikimwandika kazi labda atakuja kuanguka. Nikimpa nafasi ya kufanya biashara labda atapoteza pesa.
Naam.
Jamii inatuangalia kwa moyo wa huruma zaidi.
Naam.
Kwa hivyo jamii iko tayari kukupa wewe shilingi 10, 20, 30 zaidi ya kukupatia wewe nafasi.
Nafasi ya makazi.
Mimi kama mama wa Kiislamu nilikaa chini nikajiangalia nikaona kwamba ulemavu wangu haujakuwa kikwazo kwangu.
Naam. Naam.
Nina familia, nina watoto, najikimu kimaisha kwa sababu familia yangu, wazazi wangu waliweza kunipa mimi nafasi.
Naam. Naam.
Walinisomesha mpaka nikasema basi.
Naam.
Wakanipatia mimi nafasi na sasa naweza kufanya kitu chochote sehemu yoyote ile.
Naam.
Ni kwa sababu ni lazima upewe ile nafasi. Na kama vile umesema pale kwamba Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo.
Mwendo.
Kwa hivyo kila mlemavu ana kipawa. Sasa sisi hatuangalii kipawa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia yule mlemavu.
Naam. Naam.
Sisi tunaangalia ule ulemavu.
Naam.
Badala ya kuangalia
Kipawa.
Ya yule mtu disabilities.
abilities, sisi huangalia disability.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima jamii ituangalie sisi kulingana na abilities zile tulizo nazo, lakini si disability.
Naam. Naam, nikirudi kwako Esther Ingolo, unajua kinyume na wengi, wengine walizaliwa vile vile katika ulemavu, lakini wewe ulikuwa na miguu yako miwili. Kwa bahati mbaya ajali ya barabarani ikakukumba na ukapoteza sehemu ya mguu wako. Je, wewe kama msichana haswa imekuathiri vipi maisha yako? Je, ilikuwa rahisi?
Bila shaka haiwezi kuwa rahisi, manake ukiwa umezoea kitu fulani inakuwa ni tatizo sana kuweza kuzoea maisha ambayo yanakujia baada ya kuwa umezoea kitu fulani. Nilikuwa mtu ambaye anapenda kutembea sana, and exactly kufanya vitu mwenyewe, kutembea, kucheza, kufanya nini, kuimba na kadhalika.
Naam. Personality yako kubwa, naam. Kujifanyia mwenyewe. Naam.
So siku za kwanza ilinitatiza. Halafu nilikuwa kwanza napenda viatu vya juu sana. Kwa hiyo kufanya ile switch ya kuja kwa viatu vya chini, maanake ukishapata mguu huwezi kuvaa viatu vya juu, tatizo.
Juu, naam.
Na pia unapata siku za mwanzo mwanzo kabla haujajielewa, hujapata ile confidence.
Naam.
Unapata kwamba kwenda katika sehemu za dance inakuwa ni ngumu, kwenda katika gathering yoyote ile unakuwa na uoga, unaogopa labda utaanguka, unaogopa watu watakuchukulia vipi.
Ni ngumu. Naam.
Ukienda katika sehemu nyingine, kwa mfano ukiwa kama unavaa artificial leg ama unavaa braces ama unatumia crutches ama wheelchair, unapata labda yale mavazi ambayo ungetaka kuvaa ambayo ni ya kisichana huwezi kuvaa, labda watu wanavaa pencil, huwezi kuvaa pencil, watu wanavaa nguo ambazo zinabana, huwezi kuvaa.
Naam. Hauvai tena. Naam. Lakini hayo yote wewe vipi umeweza kuyakubali na kuishi maisha yako bila wasiwasi wowote?
Niliamka siku moja nikajiuliza, kwa nini najisumbua bure ili hali kama ni nguo ambayo nataka kuvaa naweza kuvaa. So unless inaniumiza ama inanifanya siwezi kuwa na mwendo, then sitavaa mfano.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kama ni kitu kingine chochote nikasema, kama ni nguo fupi nitavaa, kama mtu ataangalia it's okay, kama hataangalia ni sawa pia.
Naam. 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 Naam.
It just took one day kuamka na kusema kwamba naweza kubadilisha kila kitu.
Naam.
Vile jinsi watu wanavyoniona sivyo nilivyo.
Naam. Ndivyo.
Na kitu kilichonishangaza ni baada ya kujitokeza hivyo, kuna baadhi ya watu hata walishangaa wakaniuliza, hatujawahi kujua hata kama una mguu mmoja.
Naam. Aha.
So then nikagundua kwamba uoga ulikuwa ni wangu mimi mwenyewe kwenye fikra zangu tu.
Kwenye fikra zako. Naam.
Yes.
Naam, kumalizia Daddy Owen, unajihusisha na masuala ya kugundua talanta kwa kiwango kikubwa. Hata juzi ulikuwa Malindi katika hafla fulani ya kusaidia wale ambao wako na ulemavu katika jamii.
Kabisa, kabisa.
Je, wale ambao wanaishi na ulemavu na wana hofu ya kutumia talanta yao kujiimarisha kimaisha, unawapatia mawaidha gani?
Mimi naweza sema ukiangalia a good example, kwa maana nilikuwa nasema saa zingine naweza kuja kila mahali, anakuja kwa interview kama hii naongea about vitu kama hizi na sijachukua mtu nikaonyesha watu ndio huyu nimemshikilia mkono na ndio huyu nataka kumsaidia na ndio huyu namsaidia.
Naam. Naam.
Sasa nikasema lazima nikuwe na example yangu, niseme acha nishike mtu mmoja mkono, ndio pia mtu atakuwa anaona huko mwingine pia atasema pia mimi naweza shika mmoja, mwingine ashike mmoja, anasema wote wanastahili opportunity.
Naam. Moja mkono.
Vile anasema kwa sababu sema kila siku hawataki sympathy, hawataki huruma, wanataka nafasi.
Naam. Naam. Naam.
Mpe nafasi akuonyeshe anaweza fanya. Kwa sababu kila siku Mungu sema hivi, Watu wanasema ati people are living with disability ama watu wako disabled.
Naam.
They're not disabled, they're just differently abled.
Apple, yes.
Sasa angalia ile ability yako nayo. Na kwa maana after kufanya Mbona nika introduce awards zinaitwa Malaika Tribute Awards. Mufanya every year siku ya World Disability Day, which ni December 3rd.
Naam.
So pia mwaka huu nitafanya. Inaitwa tribute. It's not an award kwa award ati watu wana compete. We just tunapatia wale watu tunajua kama my heroes kwa society, na watu people don't recognize them na hawajui hao ni kina nani.
Naam. Naam.
So tunapatia fursa kuwapatia zawadi na pia kuonyesha huku nje na kuja wajionyesha waseme mimi ni mtu naishi na ulemavu na hii ndio kitu nimeachieve na hii ndio kitu mimi nafanya kwa maisha yangu.
Naam.
So kila mwaka kuna kitu inaitwa Malaika Tribute Awards tutakuwa tunafanya kila mwaka ya kuwaheshimu na kuwatuza na kuambia endeleeni vivyo hivyo.
Na mtazamaji, basi umewasikia wenyewe wale wanaoishi na ulemavu, wanaohusika na jamaa wenye ulemavu, na lao ni moja kwamba lazima ujiamini. Ulemavu sio kikwazo. Jiamulie mwenyewe kwamba unataka kuishi vyema na utaweza, kwani Mungu hakunyima hili na kupa lingine, kama anavyosema hakupi kilema akakunyima mwendo. Basi ningependa kuendelea, lakini muda umenipa kisogo. Wageni wangu studioni, shukrani sana, imekuwa heshima kuu kuweza kuzungumza na ninyi.
Asante.
Sharon, asante sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Itabidi unipatie darasa tu kutoka hapa la kuweza kusoma habari kwa kutumia ishara kama wewe. Haya basi, nakudokezea tu baadhi ya taarifa zetu ambazo zinakujia kwa muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.